Na shughuli za kawaida katikati ya mji wa Kisii zilitatizika hii leo kufuatia maandamano ambapo makabiliano yalizuka kati ya waandamanaji na genge moja la vijana na kuwalazimu polisi kutawanya umati huo. Na kaunti jirani ya Nyamira pia ilikuwa na machafuko wakati vijana walipoandamana barabarani kutaka gavana Amos Nyaribo kung'atuliwa.
Ndivyo hali ilivyokuwa katikati ya mji wa Kisii Jumanne hii. Maduka kadhaa yakisalia kufungwa kufuatia hali hiyo tete. Ilipofika saa 6:30, maandamano hayo yaligeuka na kuwa makabiliano baina ya vijana na genge moja la vijana waliojihami kwa marungu na mapanga. Mji wa Kisii ukawa uwanja wa makabiliano.
Sisi tunaandamana bure, tunaandamana hatuna silaha. Mimi mwenyewe sina silaha. Tunatetea mwananchi, tunatetea mwananchi, maisha imekuwa juu. Hata askari wanakuja hapa, hawa sijui ni watu wagani na mapanga, wanakuja na marungu, wanakuja kutuua.
Kuna majenzi na vijana wabaya wajaingia serikali kulipwa 500,000 kwa mwezi, lakini hao watu wamefanya kazi kwa miaka kupita 15, 20 wako serikalini.
Baadaye vijana walivamia ofisi zinazodaiwa kutumika na wahuni hao na kuziteketeza. Ndiyo taswira kamili katikati mwa mji wa Kisii. Vijana hawa wa Gen Z katikati mwa mji wa Kisii wanasema kwamba wamekuwa wakiona wahuni miongoni mwao na wanataka kujua ni kina nani wanaoleta wahuni hao kusambaratisha maandamano yao ya amani. Katika kaunti ya Nyamira, vijana ambao wamekuwa wakitaka gavana wa kaunti hiyo Amos Nyaribo kuondolewa ofisini pia walijitokeza tena kuandamana. Makabiliano makali na kufungwa kwa barabara kadhaa kukisambaratisha shughuli za kibiashara Nyamira. Polisi wakiwakamata vijana watano kwenye kizaazaa hicho.
Mimi ndio nimemeza nyuki na piga chafya kama bawaso. Mimi Nyaribo, mimi siwezi kubembeleza. Mimi ndio majority leader bunge la mwananchi. Nyaribo wewe, Nyaribo, sisi hatukupigi. Hatukuwa tunakurusha. Mbona wewe haufiki mahali vijana wako? Vijana piga nduru.
Hii kazi yenye tulikupa, tafadhali hebu tufanyie kazi. Kama rais mwenyewe anakataa financial bill, we ni nani we Nyaribo wewe?
Vijana hawa wanailaumu serikali ya kaunti kwa ufisadi, matumizi mabaya ya ofisi na ukosefu wa ajira. Vijana kutoka kaunti hizo mbili wameapa kurejea tena barabarani hadi pale matakwa yao yatakaposikizwa. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, eneo la Gusii.